Ushirika uwe wa kina zaidi, uongeze wigo wa watu mbalimbali. Ndio maana tunaambiwa tuwafikie hata wale waliosaulika. Lakini kwenye ushiriki, ushiriki ni kwamba makundi yote katika kanisa, mathalan walei, watawa, waklero, wote kwa pamoja, kila mmoja katika kundi lake aweze kuona anashiriki, akitoa karama, akitoa vipaji vyake katika kujadiliana, katika kusali, katika kuongoza majadiliano, katika kufanya mang'amuzi ambayo yote yanalenga katika kulistawisha kanisa. Lakini kwenye umisionari tunalenga zaidi kwenye kuitikia wito wa Kristo unaoelekea kuzaa matunda zaidi, tukiongeza nguvu ya upamoja wetu, na hivyo kwenda kama Kristo anavyowatuma watu wake kwa ajili ya kuwafikia watu mbalimbali na katika kuifikia mifumo mbalimbali ya ulimwengu katika kuiboresha, na hivyo kanisa kuendelea kuwa ni sehemu ya matumaini ambayo linajenga maboresho na kufanya ulimwengu ukawa wa kuishi na ukaleta furaha kwa kila ambaye anaishi katika ulimwengu huu. Lakini msimamo wa tatu ambao tunapaswa kuwa nao, mtizamo wa tatu ni majadiliano yanayopiaisha, yaani utayari wa kubadili mitazamo yetu kulingana na mawazo tuliyopata kutoka kwa wenzetu. Mtizamo wa nne ni utayari wa kuruhusu uongofu na mabadiliko. Inawezekana kwenye mchakato huu kuna mambo ambayo labda kwa huko nyuma tulikuwa tunaona tunayafanya sawa kimazoea, tukaona tuko sawa, lakini kumbe tutakaporuhusu mlango wa majadiliano kutoka kwa wenzetu wengine, watatufunulia mambo mengine ambayo labda sisi hata hatuyafahamu, basi yatusaidia katika kubadilisha fikra zetu, kubadilisha tabia zetu na kuelekea kwenye ule upamoja wetu katika kuweza kubeba majukumu yetu kama watu wa kanisa la Sinodi, kanisa lilosafiri pamoja, linalofikiri pamoja na kung'amua pamoja. Mtizamo wa tano, amini kwamba Mungu yupo kazini, hivyo tusikilize yale Roho Mtakatifu anayotufundisha kwamba siku zote katika nyakati zote katika maisha, katika safari ya kanisa, hata tunapopita katika dhoruba mbali, Mwenyezi Mungu daima yuko nasi akiendelea kutuongoza kupitia alama mbalimbali na matukio mbalimbali na akionyesha uwepo wake katika utendaji wetu wa kila siku katika kanisa. Lakini msimamo wa sita wa kushiriki katika mchakato huu wa sinodi ni sisi ni ishara ya kanisa linalosafiri pamoja na kusikilizana. Kwa hiyo kumbe kusafiri kwetu pamoja kunaendana na kusikilizana. Maana yake si swala la kupingana, si swala la kusukumana na kuwekana pembezoni, kukanyagana, kuburuzana. Kwa hiyo kumbe kwa njia tunayopitia kwenye kusikilizana, kusafiri pamoja, ndipo tunapoendelea kuwa vyombo ambavyo vinabeba ile hali ambayo Mungu anataka sasa tuweze kuwasikiliza watu mbalimbali, wakiwemo pia wale ambao wamewekwa pembezoni. Msimamo wa nane au mtizamo wa nane wa kusikiliza kuendelea katika sinodi hii ni kuepuka maamuzi mbele, yaani kuwa tayari na maamuzi ambayo kabla hata tujaingia katika mchakato wa sinodi. Kumbe ndio maana kwenye sinodi hii tunaanza na ile sala ya kumwalika Roho Mtakatifu. Tunasema tunasimama mbele yako Roho Mtakatifu, tunamwalika aweze kukaa ndani yetu, na hivyo anapokaa ndani yetu basi aweze kutufanya upya, na hivyo yale yanayojadiliwa katika sinodi, yale ambayo Mungu ndio anapenda yawe ambayo analifanya kanisa safiri katika milenia tatu, basi ndio tuyaruhusu hayo baada ya mchakato mzima kwenda sawa, na ndio kupitia hayo basi kwa uhuru kabisa ndipo tuweze kuona ni yapi ambayo yatatufaa katika kazi zetu za uinjilishaji kwenye milenia tatu ambalo kanisa la safiri. Na sisi kwa kipekee kama wadau wa kubeba majukumu hayo ndiyo tunaosafiri pamoja na kanisa. Lakini msimamo wa tisa ambao ni chanya ni kuepuka kutumia vibaya mamlaka au nafasi ya hierarkia. Mamlaka tulionayo lazima yaendane na Kristo alivyofanya. Yeye Kristo aliwaambia wanafunzi wake kwamba anayetaka kuwa mkubwa miongoni mwao lazima awe mtumishi wa wote. Na mara zote alisema anayetaka kuwa mkubwa kwenu, anayetaka kuingia katika ufalme wa mbinguni ni lazima afanane na mtoto mdogo. Na hivyo kwa njia ya fadhila za kitoto basi madaraka tulionayo au nafasi ya mamlaka mengine Mungu aliyotujalia katika kanisa yatusaidie katika kuweza kuhudumiana kwa upendo Na kuleta maslahi ya yote na si maslahi ya watu binafsi. Lakini mtizamo wa 10 chanya ambao tunapaswa kuwa nao ni kuponya kirusi cha utoshelevu. Kirusi cha utoshelevu ni ile hali ya kuvunja zile kuta na madaraja yanayotutenga na badala yake ni kujenga madaraja. Kuta za ubinafsi zinazotutenga, badala yake ni kujenga madaraja yanayounganisha watu wa rika zote na jinsia zote, na hivyo kusiwe na marika miongoni mwetu ya kiubaguzi. Na ndiyo maana kwenye kushiriki kwetu tunaalikwa tusafiri kwa pamoja, tukishirikishwa makundi mbalimbali, wakiwemo waklero, wakiwemo watawa, wakiwemo na waumini walei. Lakini kirusi cha 10 cha kushinda ni kirusi cha itikadi hasi. Itikadi hasi ni ile hali ya kukaa katika nadharia, kwamba kukaa katika nadharia na kukwepa uhalisia. Safari hii ya sinodi tunaambiwa tunaonyesha, tunauleta uzoefu wa imani hai, tunaleta maisha yetu ya ukweli ya imani katika safari zetu mbalimbali tulizosafiri katika mazingira mbalimbali na katika ngazi mbalimbali, na ndiyo maana ni kazi ya Roho Mtakatifu kutuunganisha, na hivyo kupitia kwa safari zetu ya kila mmoja tunaposikilizana, na ndipo tunapata mang'amuzi ambayo yatatusaidia kubeba utume wetu kama wanakanisa, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini msimamo wa 11 tutumie vizuri muda wa sasa kwa maisha yajayo. Kutumia muda vizuri ni kwamba lile linalowezekana kufanyika sasa tulifanye kwa sasa. Sinodi hii inayokuja kwa sasa ina malengo, kuna mambo tutafaidi kwa sasa. Kwa hiyo tutumie yote vipaji tulivyonavyo, karama tulivyonavyo kiaminifu na kwa ukamilifu kwa ajili ya ustawi wa sasa. Tusaidiane katika kuweza kusaidiana na kuboresha utume wetu ili tuweze kwenda pamoja. Lakini kwa maisha yajayo pia kanisa, sinodi hii ina mtizamo mpana zaidi ambayo utalisaidia kanisa lijalo kwa vizazi vingine vinavyokuja kuendeleza safari hii ya kusikilizana, safari hii ya kutembea pamoja na hivyo kuwa na mang'amuzi ya pamoja kama wanakanisa wake Mwenyezi Mungu.